Oh, wow, the Lord showed me something about you.
Bwana amenionyesha kitu fulani kwa ajili yako.
I saw tears
Niliona machozi
in your journey.
kwenye safari yako.
You were walking, but coming down, tears.
Ulikuwa unatembea, lakini yalikuwa yanashuka machozi.
And I was asking God, why?
Na nilikuwa namuuliza Mungu kwa nini?
I'm seeing this woman crying.
Nimemwona huyu mwanamke akilia.
He said, disappointment.
Akasema kukataliwa ama kukatisha tamaa.
Ndio dad.
Eh?
Kweli.
Disappointment.
Kukatisha tamaa
Even in area of the relationship.
hata katika eneo la mahusiano.
Ndio.
You know what I'm saying?
Unafahamu ninachosema?
Since when you were young, you may be in relationship with someone.
Tangu ulipokuwa kijana, unaweza kuwa na mahusiano na mtu fulani, unaweza kumpenda huyo mtu, lakini unaishia kwenye maumivu.
You can love that person, but you end up with pain.
Ndio.
You are not a woman of being a different man
Sio mwanamke ambaye unakuwa na wanaume tofauti tofauti kwenye maisha yako.
in your life. Always use a life of not just having a different man. When you are in a relationship with someone,
Ulipokuwa kwenye mahusiano na mtu, ulibakia pale tu.
you remain there. But I saw fake promise, fake promise, fake promise.
Lakini niona ahadi ambazo sio halisi, ahadi ambazo sio halisi.
So I saw you crying.
Kwa nikaona ukilia,
You can put your effort to love someone.
unaweza kuwekeza kumpenda mtu, unakuwa karibu na huyo mtu na kuwa mwaminifu, lakini mwisho wa siku unalia.
Be close to that man and being faithful. But at the end of the day, crying.
Ndio.
Is it true?
Je, ni kweli?
Kweli.
Okay, are you in marriage?
Je, uko kwenye ndoa?
No.
Eh?
Hapana.
Why?
Kwa nini?
I don't know.
Eh?
Sifahamu kwa nini.
What I'm saying here.
Nimesema nini hapa?
Many promise was a fake promise. Someone can come, can tell you, he can be like a real man, but you end up with corruption.
Kwa sababu ahadi nyingi hazikuwa halisi. Mtu anaweza kuja kwako akakuahidi, lakini ukaishia kwenye uharibifu.
And you are kind of the woman, even if you are in relationship.
Na ni aina ya mwanamke ambaye hata ukiwa kwenye mahusiano,
Okay, about your family, they speak a lot about you.
kwa habari ya familia wamesema mengi kwa habari yako,
Ndio.
A lot of bad, bad words.
maneno mabaya mengi,
Why, this, this, the olewa, this, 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 a lot of things. You know it.
Ndio. Ni kweli.
But you used to keep trusting God.
lakini bado ulikuwa unamwamini Mungu.
So I see in your end, you end up with, you're walking with crying and decrying yourself.
Na ukikiri mwenyewe,
Kwamba, okay, yourself you are saying, hata kama nisipoolewa, I have Jesus Christ.
wewe mwenyewe ulikuwa unasema,
Are you hearing me?
nanisikia,
Eh?
Nimechagua sasa.
Eh?
Nimechagua sasa kuwa kwa Yesu.
Praise God, hallelujah. Yes, you are safe.
ndio uko salama, lakini nilipokuwa nikiona ukilia, nilikuwa nakuona unatokea, lakini unalia, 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 kukatishwa tamaa.
But when I saw you crying, I saw you appealing, but I saw you working, crying, crying, crying. See, disappointment, disappointment. But I saw the hand was passing in your face.
Lakini nilikuwa naona mkono unapita mbele yako kwenye sura yako, unapita kwenye sura yako, unaondoa machozi yako.
Passing your face. Wiping away your tears.
Amen.
I was seeing wiping away your tears.
Nikaona ule mkono unaondoa machozi yako, unaondoa machozi yako,
Wiping away your tears. Because even you used to dream kind of bad dream. You used to see a man in the dream.
kwa sababu ulikuwa unaota ndoto mbaya. Ulikuwa unamuona mwanaume kwenye ndoto,
Ndio.
You are sleeping, you see a man appearing in the dream.
ulikuwa unalala na mwanaume anajitokeza kwenye ndoto.
You remember?
Nakumbuka
Ni hivi karibuni siku mbili hizi niliota hiyo ndoto.
Uh-huh. A man.
mwanaume.
But God is faithful.
Lakini Mungu ni mwaminifu, wakati bado hajaisha.
Time is not over. That's why God, you wipe away your tears.
Ndio maana Mungu amefuta machozi yako.
Meaning that the new chapter is coming to you.
Maana yake kuna ukurasa mpya umefunguliwa kwako
Are you hearing me? So rejoice in Christ.
kwa kufurahia katika Kristo.
And everything, because when I saw the hand wiping away the tears,
Kwa sababu nilipouona ule mkono unafuta machozi yako, nikakuona ule mkono unaushika mkono wako.
I saw the hand holding your hand. So I saw something was released in your hand.
Kwa nikakiona kitu kimeachiliwa kwenye mkono wako.
So that the blessing is going to follow you.
Kwa kuna baraka zinaenda kukufuata
Thank you, Jesus.
And you are going to testify.
na unakwenda kushuhudia.
I see you testifying a big testimony.
Na kuona ukishuhudia ushuhuda mkubwa.
You know, the God whom we believe is doing it freely.
Unajua Mungu tunayemwamini anafanya kitu bure kabisa.
Praise God. He's not a God of planting something the prophet to come to pass.
Sio Mungu wa kusema panda kitu fulani kwamba ili kwamba liweze kutimia.
Hapana.
When he speaks his word, that word come to pass.
Anapotamka neno lake, ile neno linakuja kutimia, kwa sababu ni Mungu aliye, ni Mungu anaishi.
Because it's a living word. He is a living God. He is a great I am that I am. He is above all power.
Kuu niko ambaye niko, yuko juu ya nguvu zote.
Always is faithful in his word. That's why his name is Jehovah Word.
Ndio maana jina lake jina la anamwamini ni mwaminifu katika neno lake, mwenye uwezo katika neno lake.
He is walking in his word. He is faithful in his word. Mighty in his word. When he speaks his word, he walks in his word.
Anapotamka neno lake, anatembea katika neno lake, na ile neno anaishi katika neno lake,
He touches in his word. He exists in his word. He fulfills what he speaks.
anatimiza alichosema.
Okay. Okay. A lies man. I'm seeing a lies man.
Namuona mwanaume wa uongo anayekudanganya.
I'm seeing a lies man.
Namuona mwanaume mdanganyifu.
Now.
Sasa
That is Kumbuki. Me, I'm seeing now.
mimi naona sasa
He wants to make himself as a care man to you.
anataka kujionyesha mwenyewe kama mwanaume mwenye kukujali
Through texting you.
kupitia kutumia ujumbe.
Ndio nimekumbuka.
Oh. Oh. I say, I'm in the prophetic ministry now.
Nimesema niko kwenye huduma ya kinabii sasa.
He said, go prophesy now. That's what I'm saying. A light man.
Ndio.
You don't remember, say, okay, fine, let me go deep. He's texting you, he's caring you.
Sema ukumbuke, nasema sawa, acha nyingine. Anakujali.
Yes, yes, yes. You understand what I'm saying now?
Umeelewa ninachokisema sasa?
I saw his message dwelling in your phone.
Na naona ujumbe wake ulikuwa unaingia kwenye simu yako.
His message dwelling.
Ujumbe wake.
Are you hearing me?
Nasikia?
Kweli dadi, kuna kijana kazini.
Mm-hmm.
Kwanza ni kijana mdogo sana.
Uh-huh. Atasema yote. Okay. Yes, talk to me.
Ndio.
Nimshangaa na nitumia meseji za ajabu ajabu na nilimstopisha nikamwambia kwamba naomba uwe na mipaka na meseji zako.
Okay. As I say, I'm seeing.
Ndio maana nimesema ninaona.
Be serious.
Sawa.
Anamaanisha
Are you hearing me?
Sawa.
Are you hearing me? Be serious.
umaanisha ni
He's a light man.
Sawa.
mwanaume wa uongo.
Are we together?
Yes.
Yes. There are some things
Najua kuna baadhi ya vitu
can come so in the way of just like there's no distraction, but you find yourself having there.
vinaweza kuja katika kama sio vya uharibifu, lakini kumbe
Sawa.
You know, you are seeing. You know, sometimes you can have some meditation, this, you know. So devil can use the same way.
najua wakati mwingine unaweza kuwa na tafakari.
So be sensitive. That's why I saw it.
Shetani anaweza akatumia njia hiyo hiyo, ndio maana uwe makini.
Are you together?
Kweli. Sawa.
You know what I'm saying, yeah?
Unaelewa ninachokisema?
Yes.
Yes.
Ndio.
So it's not only end up with that warning, remaining strong in that warning.
Kwa hiyo sio tu kuishia kwenye maonyo, lakini bakia imara katika hayo.
Yeah, so be careful.
Kwa hiyo uwe makini.
Okay, Daddy.
Mm-hmm.
Thank you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.